Wa Ishara Tanzania. Karibu.
Naam, shalom shalom. Ni kusalimu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi, wewe Mtanzania pamoja na wewe uliye katika Kristo. Mungu awabariki sana wote kwa pamoja. Mungu ana makusudi makubwa katika taifa letu na katika nchi yetu hii, haswa kuweza kutupatia nabii ambaye anaweza kuyaona mambo hakika na yakatokea kama alivyoona. Nabii wa Ishara Tanzania, madhabahu pekee kwa sasa ambayo kila ambacho kitaonwa na kusemwa kinakuwa ni kweli. Mungu ndiyo amekisema, ndiyo amekifunua na ndiye aliyekiweka wazi, kwa sababu ikiwa kinanenwa na kinatokea, maandiko yananena wazi, tujue ya kwamba huyo ndiye ametumwa na Mungu. Hebu tuangalie andiko hili. Naam, imeandikwa katika Ezekiel 12:25, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawishwa tena. Kumbuka neno la Bwana hutimia. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana. Nadhani umeona hapo. Naam, hakuishia hapo. Kumbukumbu la Torati 13 kuanzia mstari wa kwanza. Kukizuka katikati yenu, katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, basi huyo wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote au na roho zenu zote. Hapa alikuwa anazungumza kama nabii wa ishara, atatabiri mambo pengine yatatokea, alafu anawaambieni muache Mungu sasa, tuanze kufuata miungu mingine, tumwache Yesu. Basi hapo ndio mtakuwa mna amri, mtakuwa mna haki ya kukataa kuwa huyu si nabii. Lakini pia Wafalme sura ya kwanza mstari Wafalme wa kwanza 22:7, lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Yani waulize kuhusu mambo ya maisha yao badala ya kwenda kwa waganga na washirikina. Na kwa manabii feki wa uongo ambao wanapenda kutabiri mambo kwa matukio ambayo wanayaona kwanza ama wanayasikia, neno lenu ni hili hapa. Mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli. Sasa hapa nasema tabiri juu ya manabii wa Tanzania. Hili neno ndio unijia mara kwa mara. Wanaotabiri waambie, wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Kama mnataka kutumika, kama mnataka kumtumikia Mungu wa kweli, ili msivuruge vichwa vya watu, nasema hivi vinavyotokea ni tofauti. Sikia neno la Bwana lijae kwa wingi kwanza, ndio ukurupuke. Usikurupuke kama mbwa abwekae ambaye hana maneno yanayoeleweka. Nabii anayetabiri mambo yasitokee, yani songo mbingo linatokea, yani mara anavizia, akiona kinachofanana kidogo ndio anasema hicho, yani kama vile mbwa anayebweka ambaye ukimsikiliza wala huwezi kuelewa anasema nini. Wewe ukiwa nabii alafu unatabiri vitu havieleweki ni shida. Nimeona vinabii vya ajabu ajabu. Kuna mtu amekurupuka anatabiri hapa, ametabiri eti mmoja alivyomwona Polepole amejiuzuru, ameshakurupuka tayari, alafu anajiita nabii.
Ati huyu ndio ataichukua nafasi ya yule aliyelala milele. Yaani upumbavu upumbavu tu, pumbavu na ujinga tu wa kinabii hivi. Yaani Polepole ndio achukua nafasi ya Magufuli. Vitu vya kijinga kabisa. Mwingine akakurupuka akasema kuanzia mwezi wa 8 rais atakayekuwa anaongoza atakuwa na shandarise ni mlokole. Ujinga ujinga tu. Yaani kutapeli watu, tunakuwafanya watu ili, yani hao watu wanatumiwa na mashetani ili kuvuruga watu wasitegemee. Kama mjui, hawa manabii wa uongo wapo kwa mkono wa shetani ili watu wafikiri manabii wa Mungu hawapo. Yaani wanavuruga ili watu wasipate, wasiwe wana imani na manabii wote, wajue manabii hawapo. Nabii wa ishara nipo na mimi nimesimama kama ishara kwa taifa hili, nitasimama na kuyathibitisha yote ambayo Bwana anayanena katika kinywa hiki. Kwa wale ambao wanajidanganya ya kwamba Injili haijatuma manabii, nadhani labda ni upofu, kwa sababu wamegeuza imani zao kuwa dini. Neno ni hili hapa. Hii ni kitabu cha Mathayo, hiki hapa, sura ya 23. Kitabu cha Mathayo, Injili ya Yesu mwenyewe. Anasema hivi, wale msiopenda kuamini kwamba manabii wa kweli wapo, hii hapa. Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi Yesu asema, Bwana asema, natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua kwa kuwasurubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu, yani katika makanisa yenu mtawapiga vita pia, na kuwafukuza mji kwa mji. Na hii ni neno alilonena Yesu mwenyewe. Manabii watakuwepo mpaka Yesu anaporudi, kwa kuwa amewaacha manabii kwa kinywa chake na kwa maagizo yake. Watu wanapaswa wapate kuyafumbua mafumbo ya maisha yao kupitia manabii wanaotoka kwenye kanisa la Mungu wenye uwezo wa kinabii ulio sahihi. Basi mbarikiwe sana tunapokwenda sasa kwenda kuiangalia matukio yaliyothibitika kwa ajili ya viongozi wa nchi hii na yanayohusu kanisa na haswa kanisa la TAG, ambapo ndilo nitakaloanza nalo. Tukio la kwanza ni ule unabii wa kanisa la TAG ambao umetimia, na yatakayofuata ni unabii kuhusu watu hawa kama vile Nape na huyo niliyotabiri, January Makamba, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, pamoja na swala la Gwajima yamekwenda sasa kutimia karibu asilimia zote sasa yanakwenda kutimia, ingawa mwaka hujakwisha, lakini tayari yamekwenda kuthibitika kutimia. Nenda kasikilize ili upate imani ya kuwa yupo nabii katika taifa la Tanzania. Mungu awabariki sana. Twende kwamba kanisa la TAG nilinena jambo ambalo kwenye video hii hii, ngoja nikuonyeshe na kukumbusha tena, video ni hii hii. Look at this. Unaona hiyo hapo nimekuletea kwenye skrini kubwa kabisa, Desemba 31, 2024. Iangalie vizuri. Aha. That is it. Ni hiyo hiyo. Nitazungumza kuhusu niliyoyaona kuhusu kanisa la TAG.
Inakwenda kuondokewa tena mwaka 2025. Haya walioyaona mwezi huu tatu uliopita ni dalili tu.
TAG
Mwaka kesho TAG inakwenda kuondokewa
Mwaka kesho TAG inakwenda kuondokewa. Inaposema mwaka kesho video, wakati ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12, ilimaanisha hii ilikuwa 2024. Sasa hapo ilikuwa inamaanisha 2025 ambayo ndio hii ambayo leo sasa tunazungumza ni mwezi wa 7. Hapo nilisema TAG itaondokewa. Nadhani watu wote mmekuwa mashahidi. Kiongozi wa kwanza kabisa wa TAG Manuel Lazaro ameshaondoka, amepumzika kwa amani na Mungu amemchukua, kafanya kazi njema sana. Najua yuko mahala pazuri, kwa sababu sisi tuna imani yetu, tunajua kabisa mtu akifa katika Bwana yuko salama, kwa kuwa Mungu wetu huwa hatuhesabii hukumu baada ya kumpata Yesu Kristo. Angalia unabii ulivyotimia hapo wa TAG, wameondokewa kweli na mtu. Sasa tuendelee kusikiliza.
tena mwaka 2025. TAG bado huu mzigo wa kuondokewa unaendelea.
Wataondokewa tena na viongozi wengine, aidha kwenye kifo ama kuachana nao, wanaachana na TAG.
Aha. Ni kuondokewa kwenye kifo ama kuachana na TAG. Aha.
Yaani watayaona haya na watachukulia kama utani kwenye huu nabii. Wako majira ya 9 na 2 wanaachana,
Wanaweza kuchukulia kama utani kwenye huu nabii TAG, lakini hilo jambo litatimia kwa kuamini nabii yule yule aliyetaja kwenye vitabu wanavyoviamini wao Biblia.
wanafarakana na kuachana. Kwa hiyo wataachana kwa njia zote. Na miongoni mwa mtu ambaye atapitia sana ni huyo Barnabas Mtokambali ambaye
Miongoni mwa watu ambao watapitia sana ni huyo huyo Askofu Barnabas Mtokambali ambaye ndio mkuu wa TAG.
askofu mkuu, na pito lake linaanza mwaka huu na kuondokewa.
Pito lake litaanza. Hebu nirudie msikilize wenyewe.
Huu nabii wako majira ya 9 na 2 wanaachana, wanafarakana na kuachana. Kwa hiyo wataachana kwa njia zote. Na miongoni mwa mtu ambaye atapitia sana ni huyo Barnabas Mtokambali ambaye ni askofu mkuu, na pito lake linaanza mwaka huu na kuondokewa, na mwaka kesho tena itaendelea kuondokewa na watu, si kwa kifo tu, bali kuondokewa watu wanatoka kwenye dhehebu wanaenda kwenye mahali pengine, lakini pia kuna msiba utatokea.
Msiba kwa TAG, Barnabas Mtokambali kuondokewa.
Kuna huduma ya Arise, AIC inaitwa Africa,
Ya. Nadhani umeona kwamba Barnabas Mtokambali yeye ni miongoni mwa mtu atakayepitia magumu. Hiyo.
itaendelea kuondokewa na watu, si kwa kifo tu, bali
Ha?
kwa hiyo wataachana kwa njia zote. Na miongoni mwa mtu ambaye atapitia sana ni huyo Barnabas Mtokambali ambaye ni askofu mkuu, na pito lake linaanza mwaka huu na kuondokewa, na mwaka kesho.
Atakayepitia sana ni Barnabas Mtokambali. Okay, sasa ya. Nadhani TAG wenyewe mtakuwa mnafahamu. Mimi sijui mambo ya ndani ya dhehebu lenu zaidi, sifahamu kinachoendelea zaidi. Nilimuuliza Mungu kwamba haya mapito yanayopitia ni ya kawaida tu ya kuondokewa, na askofu wao naye apitie magumu, na sijajua sasa hivi anaendeleaje, labda kama anapitia ama bado hajaanza kupitia. Nyinyi TAG ndio mnajua. Lakini Barnabas Mtokambali kwenye unabii Roho wa Bwana alisema atakuwa anapitia magumu na kwamba muingie kwenye maombi, lakini pia ataondokewa, atafiwa. Hiyo TAG itafiwa na imefiwa tayari na askofu mkuu Emmanuel Lazaro. Mnaweza mkaona kwamba ni Roho wa Mungu alikuwa anaongea wazi juu ya mambo yatakayotokea ili kwamba watu waombe. Lakini nilimuuliza Mungu, kwani TAG wamekosa nini ama kuna tatizo gani ambalo linasababisha iwe hivyo? Kuna lolote baya? Nikaambiwa kama kuna dhambi ambayo TAG wanapaswa kuitubia ili isiendelee kuleta maafa kwenye TAG. Na hii ujumbe naomba watu wa TAG muweze kufikishiana wenyewe kwa wenyewe, nabii na roho ya kinabii na nena. Hii sasa ni ujumbe mpya ndani ya ushuhuda wa unabii uliotokea TAG. Huu ni ujumbe upi mpya kwa ajili yenu, ya kwamba hayo niliyo ambayo Mungu alinipa kuyatabiri na yametokea kwa sehemu, upande wa kuondokewa na kufiwa, na kwamba dhehebu lenu litapitia kwa viongozi wenu wakuu, watapitia viongozi wenu. Hiyo kama mnayaona hayo mambo, tiba na njia pekee ya kuponya ni maungamo, ni kutubu. Kanisa la TAG lilitenda dhambi moja ambayo nitawaonyesha hapa.
Katika mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Kanisa la Tanzania Assemblies of God unaofanyika jijini Dodoma, ambapo kanisa hilo limempa tuzo Rais Dr. Magufuli kutokana na kuongoza vyema mapambano dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa korona hapa nchini.
Katika kuliongoza taifa na imani kwa Mungu katika kudhibiti mlipuko wa korona nchini Tanzania.
Baada ya tuzo hiyo yakafuatia maombi maalum kwa taifa yakiongozwa na Mchungaji Ronald Swai.
Tunakuomba bariki nchi hii tunapokuinulia mikono kama kanisa na kuomba ili umoja, amani na Ule undugu wetu ubakie nasi.
Akizungumza na baraza hilo, Rais Dr. Magufuli pamoja na kuwahakikishia viongozi hao wa dini kuwa serikali itaendelea kulinda uhuru wa kuabudu uliowekwa kwa mujibu wa katiba.
Naomba mnisikilize. Hakuna ubaya kumpongeza rais, ila nawatahadharisha madhehebu yote. Madhehebu yote mnaopenda kujipendekeza kwa viongozi, mkiisha maliza kusherekea, kuna mapigo hufuata ikiwa mlikosea kanuni za kibibilia katika hilo ambalo mmelifanya mbele ya hao viongozi. Kanisa la Mungu duniani limewekewa masharti na mipaka. Hawapaswi hata siku moja kumpongeza mtu yoyote kwa ajili ya jambo ambalo kibinadamu mtu yoyote hawezi kulifanya. Yaani iwe ni mtu amemwombea mtu akapona, atakiwi kupongezwa na kupewa tuzo kwa sababu hiyo, kwa sababu aliyefanya hayo ni matukio makubwa yaliyo nje ya uwezo wa kibinadamu, huwa ni Mungu. Kifanya kosa tu ya kumpa tuzo mtu kwa mambo mtendea Mungu dhambi ambayo msipoangalia inaweza ikawadhuru sana, inaweza ikawatafuna sana, na ni dhambi mnaweza mkaidharau mkaona ni ndogo. Hizi ndio dhambi kubwa kuliko hata uzinzi, nawaambieni. Dhambi ya kumtukuza mtu badala ya Mungu ni dhambi inayokaribia kukufuru, sio kukaribia, ndio dhambi yenyewe ya kukufuru ambayo ni kubwa kuliko dhambi nyingine zote. Na waomba TAG kwa mapenzi mema, kama nimewekwa kuwa kama nabii, kama mnajua sauti ya Mungu sawasawa, mtaelewa kwamba hiki kilichofanyika hapa ilikuwa ni dhambi na mnapaswa kutubu kwa usalama wa kanisa lenu. Tubuni, vinginevyo watapigwa wakuu, watapigwa viongozi wenu, watapigwa kwa vifo, watajiondoa, kutatokea mafarakano mpaka TAG iwe haieleweki tena. Na waomba mkatengeneze maombi maalumu ya toba kwa ajili ya dhambi hii ya 2020 itakayokwenda kuwatafuna msipotubu.
Akizungumza na baraza hilo.
Ni kwa upendo ninawaeleza, wala si kwa chuki. Naipenda TAG. Mimi mwenyewe ni mwassembly, nimetokea PAG na niko ndani ya assembly nyingine tena, na niko miongoni mwa kundi la watu waliookoka vizuri kabisa, na watu wengi wanaonijua wanafahamu kwamba nimeokoka na ni mtu ambaye niko muungwana katika mambo nayoyanena ni kweli na sina kinyongo na dini yoyote. Natamani watu wote waliookoka waweze kujua kweli na kusimama na kuwa salama. TAG, mapigo yote ambayo mtayaona yanatokana na dhambi hiyo. Muingie kwenye toba wakati wowote na mkatubie hii dhambi, muone kama mtayaona tena inaendelea hayo ambayo yameendelea. Nataka niwatahadharishe kwamba ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambacho kitabu kile kilionyesha mahala fulani ambapo watu walimtukuza mfalme, na yule mfalme baada ya kuitwa Mungu aliponena wakasema Mungu amenena. Aliliwa na chango pale pale, alikufa. Aliliwa na chango akafa. Nisikilizeni. Kuna matukio mengi sana ambayo viongozi wakipewa sifa ambazo wanatakiwa wapewe Mungu, hiyo huduma inakwenda kupigwa. Hivi juzi kulikuwa kuna tukio linaendelea hapa, na ile tukio ndani sitalisemea leo kwenye kanisa la Mwamposa, sitasema lolote, ila tu nasubiri Mungu aweze kuyafunua yale ambayo yalionekana katika ulimwengu wa siri, katika yale yalikuwa yanafanyika pale kwenye kanisa. Huko mbeleni nitawaambia nini kilichofanyika pale na madhara yake ni nini. Kuitwa rais kuzindua huwa ni jambo jema na halina tatizo, bali maneno yanayotumika yakisubutu kujipendekeza kwa kiongozi na kujivua, kujiweka uchi kwa Mungu, huwa watu wao hawapati kuwa salama, lazima walipie. Mungu awabariki sana kanisa la Tanzania, kwa sababu mtapata mwongozo na kuyaponya majeraha yenu. TAG, Mungu awabariki kama mtaifanyia kazi sauti hii. Niliwahi kutumwa Mombasa wakati Kenya ikiwa na Alshababu, nilitumwa miaka hiyo na barua ile ninayo ambayo niliandika ujumbe nilipokea saa 6 ya usiku ya kwamba wanapaswa wafanye maombi. Mwaka ule ilikuwa ni mwaka gani nimeusahau, wakati yuko huyu Uhuru, wakati Alshababu wanapiga ile nchi ya Kenya. Mungu aliniambia hawa watu wamefanya dhambi kwa sababu wameikabidhi nchi mikononi mwa adui, na watoto wa adui ndio wanadai nchi yao, kwa sababu kuna siri ambayo iko ndani ya Kenya kwenye masuala ya kiimani ipo pale. Nchi ile ni ya Kikristo katika habari ya sura ya nje, lakini katika mikataba ile nchi iko chini ya nchi za Kiislamu. Mungu akaniambia watoto wa hiyo saini walioisaini ndio wanadai hawa Alshababu. Mungu aliniambia wangeweza hata kuipiga Tanzania, lakini hawa watu wana mkataba na hiyo nchi. Kwa hiyo roho yao inayowaongoza imewaongoza kufanya hicho kwa sababu mkataba wao haufanyi kazi. Yani manake nchi inakuwa ya Wakristo wengi wakati mkataba unaonyesha iko chini ya jumuiya ya Kiislamu. Yani haya mambo watu mataifa wanafanyaga waelewi, yatawaletea madhara makubwa sana nakwambia. Kenya waliingia kwenye madhara kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo, na ninawaambia hiyo siri. Sasa nikatumwa kupeleka ujumbe kwa ajili ya toba ya Kenya, na ilikuwa ni mwezi wa 4 mwishoni. Nikawambia mwezi wa ilikuwa mwezi wa 5 kwamba inatakiwa waanze maombi mwezi wa 5 mwanzoni, ilikuwa mwezi wa 4 mwishoni nadhani, mpaka wafanye maombi ya siku 21. Na nilitoa maelekezo yote na barua ile ninayo ya ujumbe wa unabii wa Kenya nilishaikabidhi katika baraza la makanisa pale Tanga, na mambo aliyaona. Mungu alisema wakishaomba tu atakwenda kukomesha, atapiga viongozi wakuu wa ile kundi mwaka ule wa kwanza. Mwaka wa pili atakwenda komesha yale makundi yenyewe. Mwaka wa tatu anasema, ilizungumza kwa Kiingereza ule unabii, anasema the country will be established. The third year the country will be established. Mungu alisema the first year in Kenya I will deal with the leaders of Al-Shabaab. The second year I will deal with the army. And the last year, the third year, I will establish this country. Kama wataomba. Ule unabii ulisema hivyo, na niliukabidhi kwa kanisa la yule Bill, anaitwa Bill nani? Yule kanisa la Bill nani lile ambaye amejiunga na Sabato, inasemekana baadaye. Kanisa la kiroho lilikuwa alikajiunga na Sabato. Sijui imekuwaje, yani I don't understand. Pale Mombasa ana TV, ana vituo vya TV, nilikabidhi kwenye ofisi zao ule unabii, lakini Mungu alisema ikiwa watapuuza, ifikapo katikati ya mwaka huu damu itamwagika katika nchi hii. Kilichotokea nilivyokabidhi ule ujumbe, walipuuza. Walipuuza. TAG nawaambieni msipuuze. Msipuuze. Roho wa Bwana anaponena msipuuze, na ni Roho wa Bwana. Mtazidi kupotelewa na viongozi wenu usipoangalia. Msipuuze. Msipuuze. Natamani kabisa hata mkiniita na mimi niwepo katika kufunga hayo maombi. Mimi niwepo katika kufunga hayo maombi, naweza nikawepo, wala sitaji kwa rasmi, na niita kwa siri, tunakuja kama muumini wa kawaida kabisa. Sipendi masifa yoyote, kwa kuwa mamlaka niliyobeba mimi ni kubwa sana. Sipendi masifa yasije kaniharibia mamlaka yangu. Naweza mkaniita, baba njoo tujumuike na wewe utamke neno hapa. Ninaweza nikaja kwenye madhabahu yoyote, haswa madhabahu ya askofu mkuu, nikaja nikatamka maneno kwa namna yoyote ile, hata kama mtakuwa kwenye kundi la waumini kule, sitaki hata kuonekana kule. Ninaweza kuja kutamka Mungu wa Israeli ambaye amenituma kuwa nabii katika taifa aweze kunyamazisha, na atanipa ishara za kufanya na kuifanya TAG iweze kufurahia. Sijui kama nyinyi mnaona kuna tatizo, mimi sijui, lakini Mungu alisema hivyo. Na sasa tatizo la kwanza nililoliona mimi ni kufiwa na kiongozi mkuu. Sasa matatizo mengineyo mimi siyajui, nyinyi ndio mnajua. Kwa hiyo TAG kazi kwenu. So katika hilo tukio la Kenya, Mungu alithibitisha, walikataa kuomba. Kufika mwezi wa 6, kama mnafahamu kumbukumbu hiyo na taarifa zipo, mwezi wa 6 kati nimerudi Tanzania, mwezi wa 6 ambapo ni katikati ya mwaka kama unabii ulivyosema, walichinjwa polisi 20 na Alshababu. Ndipo kama mnakumbuka, ndipo wakaamua sasa kuitisha maombi ya kitaifa. Nadhani sasa huyo Bill nani sijui pale nani pale Mombasa, kanisa lile linaitwa kanisa gani sijui, la yule mtumishi ana TV kabisa.
Naona ndio walitoa sasa ile siri kwamba kuna nabii alitoka Tanzania akaweza akanena maneno haya. Nadhani ndio wakaitisha maombi ya taifa zima, yaani serikali ikaitisha maombi ya taifa zima. Kwa hiyo wakafanya maombi. Baada ya pale, nyinyi wenyewe ni mashahidi, watu wote ni mashahidi, ndio viongozi wa Alshababu wakaanza kuuawa, wakaja kundi la Alshababu lenyewe wakapigwa na wengi wakauawa. Na mwaka wa tatu nchi ikawa kimya, na ndio mwaka wa uchaguzi ukafanyika uchaguzi hapo, nadhani ndio akapita, wakafanya mapatano na Raila Odinga pamoja na nani na huyu nani huyu aliyekuwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Mungu abariki kwa ajili ya unabii huu na shuhuda za unabii huu. Nadhani Mungu atawapa akili ya kufahamu ya kwamba mnaye nabii katika taifa hili ambaye ni wa kutegemea pale kunapohitajika kujua mambo makuu. Heshima yote na utukufu nairudisha kwake aliyenituma kwa jina la Yesu. Amen. Amen.